Okay.
Bana, mambo vipi?
Poa poa.
Pole kwa mchezo.
Shukran, shapoa.
Ulikuwa unacheza namba 6, kiungo namba 6. Kitu gani ambacho kimewapelekea labda kupoteza katika mchezo wa leo? Lakini katika eneo la katikati kidogo mlikuwa mmecheza vizuri.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kucheza mchezo huu salama na kumaliza salama, japokuwa tumepoteza. Kingine tumefuata maelekezo ya mwalimu, imetokea mistake kama ile wenzetu wameitumia. Hilo ndo zaidi kubwa, kwa sababu tusingefanya mistake na hisi wasingeweza kupata goli, lakini tumefanya mistake, wao wameweza kuitumia.
Ndio, nataka tulizungumzie katika eneo lako la kiungo ambao ulikuwa unacheza na kina watu kama Sure Boy ambao ndio wamesajiliwa Yanga, namna ambavyo mlikuwa mnakutana na kina Mauya, kuna ugumu wote ambao mlikuwa mnaupata au waliwazidi sana kwa namna ambavyo ulikuwa unacheza nao?
Ugumu upo kwa sababu wenzetu machua yani tayari wachezaji wakubwa na wachezaji ambao wazoefu. Kwa hiyo ugumu unaupata, ila kutokana na maelekezo ya mwalimu kuyafuatisha na kutaka kujua nini tufanye, basi unakuta unarahisisha kazi, lakini ugumu upo.
Ndio, unazungumzia vipi magoli ambao wamewafunga? Yalikuwa ya ufundi ama tu yalitokea ya uwezo binafsi?
Magoli yalitokea tu, lakini kwa wao wanaweza kawa ya ufundi, lakini kwa sisi ni mistake ambazo tumezifanya sisi wenyewe ndio wameweza kupata ushindi. Yeah.
Unawaambia nini watu wa Zanzibar au timu za Zanzibar? Manake katika michezo ambayo mmecheza na timu ya Simba na Yanga yote leo mmepoteza.
Naweza kusema kwamba wasikate tamaa. Mechi moja inaweza kukufanya wewe ukatoka hapa kwenda sehemu nyingine. Tusikate tamaa, na ligi ya Zanzibar sasa hivi afadhali kidogo, tofauti na miaka iliyopita. Kidogo sasa hivi unapata watu kuonekana. Kwa hiyo tusikate tamaa sisi wachezaji, na pia na viongozi, na pia na watu ambao wanaangalia wachezaji waje Zanzibar. Zanzibar kuna vipaji sasa hivi, kuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo nao pia waje Zanzibar kuangalia wachezaji, kuangalia vipaji.
Wakumbushe tena jina lako.
Naitwa Adil Nasor Sultan.
Shukrani sana.
Okay, shukrani.